Acha Sir Holy ahaipu. E bana, ni hapatoshi sana. Mayunga, fanya kama unaizingatia hiyo. Mayunga, Mayunga, Mayunga. Hiyo hapo, hii hapo mic hiyo izingatie.
We outside Nishauliza.
Hayo hapo unyama. Sawa. Baadaye Sir Holy ametisha kinoma noma, lakini pia DJ Rock Formula ametisha kinoma noma, na Sir Holy humu tayari ameshakuwa ni familia.
Wow, full house up. Yes,
Yani
Oh yeah.
sir.
tuko naye humu ndani na vitu kama hivyo. Tulikwambia leo it's about to, you know, there is no party like Gen Talks party.
Go down. Yes, sir.
Au sio?
Yes, sir.
Ai, unyama sana. Rola vipi mama?
Vipi? Hujui nini eh?
E bana, Rock Formula ametisha kinoma noma, lakini pia tulikwambia tutakuwa na LOUI humu ndani, na LOUI tayari kaishafika na inabidi atuambie vitu vingi sana.
Yes. Na
Yes, sir.
Lakini before that, yo Rock Formula, e bana mzee umetisha kinyama.
Yo, you killed it, man.
vibe lilikuwa noma sana sana sana, kila mtu yuko up in the air, na pia in thanks na Sir Holy nako anaendesha the vibe pia.
Yo.
Kwa hiyo it was amazing, it was amazing.
One thing about DJs hawajui, hamna mtu anakupa vibe wa karibu yako kama Hyperman. Akiwa
Hyperman, au sio?
Yeah, kweli.
anakujua na akiwa anajua unachokifanya.
Yeah.
Yo, exactly. You enjoy.
Absolutely.
Yeah.
Absolutely. Perfect combo inaitwa hiyo.
Yeah.
Hivi kuna inakuchukua muda gani kuwa na chemistry na Hyperman au kuwa na chemistry na msanii?
Inachukua hata ndani ya lisaa, hata ndani ya nusu saa kama yeye anajua. Yeah, mimi na Holy hatujaikaa chini like I don't know we go kuna saa napiga kitu nashangaa huyu ameunga mpaka I was like, oh.
Okay. Mpange si nini nini nini. Anajua anachokifanya, si ndio?
Okay.
Holy, wewe inakuchukua muda gani kuweza ku blend na DJ au na msanii?
Na DJ
Kwa sababu unajua kuna sehemu anaimba akinyamaza unaongea, kuna sehemu anapiga mziki ikiisha unaongea, vitu kama hivyo.
professional iko kitu kinaitwa musicality.
Okay.
If you become a hype man au kisha kuwa MC, unataka uwe na musicality.
Yeah.
Nikiongelea musicality, naongelea hesabu ya beat.
Exactly.
DJ ana mix wapi, wapi unatakiwa kuongea, wapi unatakiwa uache watu tusikize muziki. Lakini kuna mahype wengine anaongea kuanzia usiku mzima.
Okay.
Ah, it's too much.
Yeah, okay.
Ai, sawa.
There's a skill to it. Yeah.
Eh bana, haina noma. LOUI, my brother, karibu sana, karibu sana.
Yo, bwana. Yeah, bwana, shukran sana bro.
Karibu sana. How you feel?
Welcome.
Umeonaje show yetu?
Thanks very much. Noma sana, naweza nikasema it's hell of a vibe, man.
Yes, sir.
Unajua, kwa sababu unaenda mimi naenda radio nyingi sijaiona hii.
Yes, sir.
Yeah. I'll be honest, sijaiona hivi like yo,
Well, there you have it.
Basi hivi ndo ambao sisi tunaishi unajua.
this is quite different.
Kila
For real.
Na
siku, Monday to Friday.
Bwana, noma sana. You guys mtaishi miaka mingi sana.
leo Rock Formula
Mtaishi miaka mingi sana.
Okay, shukrani.
Inshallah.
Na leo Rock Formula pamoja na Sir Holy wamekuja na vitu kama hivyo. So next time tutakuomba wewe Ijumaa kwa sababu mimi najua baa lako.
No problem. No problem.
Na leo ni vizuri zaidi tumekualika Ijumaa, kwa hiyo najua hawa wanaelewa kile ambacho nakizungumza, au sio?
Yeah.
Na vitu kama hivyo.
Yeah, thanks for that.
So karibu sana. Leo tutazungumzia kuhusiana na project zako na wewe na kila kitu.
So shukran. Yeah, for real.
But wewe pia kama mwanamuziki na najua una skills as DJ, unajua unawezaje kublend na mtu?
Yeah.
Yaani unachukua muda gani kublend na mtu?
Mimi haichukui muda. Cha msingi mtu tu awe kama mimi like, unajua, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikitoa vibe na expect kupata vibe the same time, at the same time.
Okay.
So naweza nikasema ni chemistry tu ndo ukubwa, kwa sababu mimi na Holy waga tukikaa kwenye stage, let's say mimi nikiwa na play, Holy akiwa na hype, like yo, you can actually feel the vibe at the same time.
Lakini imewahi kutokea labda umekutana na mtu ambaye unatakiwa kufanya naye kazi kama ni hype man or something like that, lakini hamblend mnavyopaswa kublend, yani inakuwa shida kidogo.
Sijawahi, yani sijawahi kwa sababu siwezi ruhusu kitu kama hicho. It won't happen, yeah.
Naam, very good.
Yeah. Very strategic to how before you go perform.
Yeah.
Yeah.
Yeah, for real.
Mi nishaenda mahali kupiga hype hawajui, kwa hiyo mimi nikamwambia usishike mic, kaenda kumwambia bosi wake. Bosi wake akanirudia, nikamwambia bosi, wewe umeniita kufanya kazi, unataka nifanye kazi unavyoitaka wewe.
Yeah.
Basi usimpe mic wewe kijana.
Achana. And sometimes you should check people.
Okay.
Yani mtu kama zingo unamwambia, yo, you calm down, man.
Exactly.
Yeah.
Nilimuita nikamwambia hichi na hichi na hichi na nao nafurahi namuona yuko vizuri.
Okay.
Okay, that's good. Ni bora kwamba input imetolewa na kazi ameifanya vizuri zaidi.
Nah.
Si ndio?
Sawa. Hivi kuwa mwanamuziki na kuwa DJ, unajua tumekuwa tukikizoea kukiona kwa watu wengine, lakini na maybe tumekuwa tukiona kuna baadhi ya ma DJ wao wakiwa tu ma DJ, relax my brother, au sio?
Yeah. Yeah.
Wakiwa ma DJ alafu hawaimbi.
Yeah.
Tunaona watu kama hao. Na kuna wale
Yeah, for real.
Yeah.
ma DJ ambao wanaimba.
For real.
Umeshaelewa?
Yeah.
Hivi inakuwaje? Ni uliamua kuongeza skills ama hicho kitu kilikuwepo before?
Mimi ni mtu ambaye napenda kutry vitu vingi. So katika mimi kuwa msanii haifungamani kwamba eti kwamba ukiwa msanii inabidi tu uwe msanii.
Okay.
So mimi napenda mziki kiujumla. So huwaga naona kuna hali fulani ya furaha ambayo unaipata pale unapoona mtu ana hype, unajua sometimes mtu anakuwa DJ and stuff like that.
Okay.
So huwaga nataka ku experience kila aina ya raha mtu ambaye anaipata kwenye mziki.
Yeah.
So niliingia kuwa DJ ili niweze ku experience hicho kitu, na for now unajua imeweza kuniongezea credibility kwamba hata nikipata Afro Nation pale naweza nikaamua bwana sikieni, mimi na perform nyimbo zangu saba, nikimaliza hapo nawapigia set.
So what? Okay.
Unaua unaacha unaondoka.
Yeah.
Changanyikiwe.
Yeah.
Do you think you, which one do you love more between DJing and being an artist?
An artist, of course, of course,
Yeah.
Yeah.
of course mimi na enjoy sana nikiimba. Unajua kwa sababu hata nikiwa DJ pale natamani nikiwa na DJ zile nyimbo ambazo nazi DJ pale niziimbe. You know what I'm saying? Yeah.
Ah, okay, sawa.
So yeah.
Hivi umewahi kufikiria wewe kitu kama hicho?
Kuimba.
Eh.
No, exactly.
Eh?
Labda kuwa producer.
Kwa producer.
For producer, yeah.
Co-producer, yeah. I feel like that's also a step you should actually, yeah.
I'm exactly do now.
Huh?
Okay, that's really nice. Lakini labda nikuulize kama ni nani alikupaga inspiration kwanza mpaka kuingia kwenye swala la kuanza ku DJ mpaka kwenye safari yako kutoka sasa hivi uko Dar unapiga set after set, ni nani kabisa alikupaga ile push kama sema okay, maybe I can do this na inaweza ikawa kitu changu ambacho naweza nikaenjoy?
Kuna one of my brother alipangisha kwetu, alikuwa ni DJ.
Okay.
So akawa anaondoka usiku, kuna vitu viliibiwa kwake, kwa hiyo sisi tukawa tunalala kwake.
Ah, okay. Yeah.
So alikuwa anaacha vitu. So yeah, ananitolea password, akaondoka, akaniambia hadi password. Sasa mimi nikawa napiga muziki sijui.
Okay.
I'm exactly playing music. Sasa siku anakuja ananisikia, anashtuka.
Yeah.
Mbona ina make sense dogo?
Come on, come on, you got something, bro.
Una check tutorials, sijawahi ingia hata YouTube kuangalia hicho kitu. So like mimi muziki ulikuwa kwenye feeling, yani nasikia beat ti, ti, na mix it hivyo hivyo. So
Yeah.
Okay.
alishtuka, like alikuwa amekaa na girlfriend wake mpaka akamwacha kidogo kwanza.
Ah?
Akaanza sasa kunielekeza.
Ulikuwa na miaka mingapi at that time?
Kwa form 2 nakumbuka.
Okay.
Yeah.
Now ulisema you're not from that. Where are you from, my guy?
Moshi.
Moshi.
Ah, okay.
Okay.
Unaona
Mwanae sana DJ Virus.
Ah.
unasikia
Eh.
Oh yeah.
kilafudhi kwa mbalimbali hapo.
Ah, you got me. Ah, okay.
Yeah, Virus amenisupport sana.
Sawa sawa. E bana, wewe ambao unasikiliza Mjini FM 92.5, fahamu kwamba tuko kwenye Smirnoff Hour.
Very nice.
Ni vizuri zaidi kujipatia Smirnoff yako ya baridi kabisa. Chagua ni black ama double black ama pineapple punch, iwe vizuri na mchana wako uwe mzuri, kwa sababu siku ya leo Ijumaa tumekwambia leo beba chaji na hakikisha wanaokuzunguka wasikuzunguke. Kwa hiyo wewe kuwa na vibe tu na vitu kama hivyo,
Nini hicho
Mimi
au sio?
kitu?
nasemaga kile kipochi cha kina kila kitu, deodorant, mafuta, kila yani kipo, yani hiyo ukirudi Jumatatu ndo unarudi nyumbani.
Yaani huwezi jua utapoishi, si ndio?
Sawa. E bana LOUI, wewe mimi naweza nikasema miongoni mwa wasanii ambao wameweza kujitengenezea identity yao
For real.
iko kitofauti sana.
Sure.
Nakumbuka last time tulizungumza ilikuwa ni 2021 na ndio kipindi ambacho Hennessy inafanya vizuri na nini, unajua kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuona kama wewe ni from outside, unajua haujatokea Tanzania maybe na nini, lakini bado umeendelea kufanya kazi nzuri.
Yeah, for real, yeah. Yeah. Yeah.
Hivi unawezaje kutanua muziki wako kuendelea kukeep up hiyo hiyo pesa ambayo uko nayo kwa ajili ya watu ambao wako nje pia ambao wanakusupport?
Kikubwa naweza nikasema kwamba I don't think kwamba mimi kuimba Kiingereza ina ndio kitu pekee, but I think the way mimi nilivyojitengeneza, like unajua mimi napenda sana kuwa tofauti. Like mwanzo unajua nilivyoimba Hennessy, ukisikiza Hennessy huwezi amini kama kuna sehemu sijaimba Kiswahili.
Okay.
Of course ukisikiza unaweza kama kuna sehemu nimeimba Kiswahili alafu sijaimba Kiswahili.
Okay.
Unajua, lakini ukisikiza ni kama kuna sehemu nimeimba lakini sijaimba Kiswahili, mwanzo mwisho ni Kiingereza.
Can see.
Nakumbuka ndo mwanzo wa kitu kimoja ambacho of course tuambie pia, ulijisikia vibaya ama uliamua tu kusema?
Nini?
Harmonize aliposema kwamba yeye ndo wimbo wake wa Single Again ndo wimbo wa Kiingereza ambao umefanya vizuri, which is Hennessy pia ni ngoma kali ambao umeimba Kiingereza tu.
Tumalizie kwanza huko after rudi hapo kwa my brother.
Okay, sawa.
So yeah, kitu kizuri ambacho mimi ningependa kusema ni kwamba the way watu wanavyoniona kwamba so mbongo so nini, mimi kwangu naona kama ni kitu yani ni unyama, unajua eh?
Official.
Kwa sababu kama imefika to a point mtu anaona kwamba huyu mbona kama so mbongo, that means kuna element ya kitu ambacho ameiona au ameisikia sio cha kawaida.
Ambacho sio cha kawaida kweli.
Na kuwa Mtanzania afu kufanya vitu kama hivyo, oh, sisi tunajua sisi watu wanatutem sisi kama watu ambao tupo katika dunia ya tatu. Of course Tanzania
Yeah.
Yeah, third world.
sio dunia ya tatu.
Yeah.
Sisi hatupo dunia ya tatu. Yaani sisi hatupo tako ni hiyo moja mbili.
Nakubali.
Yaani sisi tupo Far way more and tupo mbali kidogo kwa sababu we have almost everything.
Nakubali.
So kuimba Kiingereza, kusikiza miziki, kufanyaje na vitu kama hivyo ndio vitu pekee ambavyo vimeweza kunifanya mimi kuweza kuwa hapa kwa sababu nilijiandaa for a long time.
Okay.
Yeah, so tukirudi kwenye story ya Harmonize, unajua hivyo vitu vishapita. You know, he's my brother, yeah, hatuna ugomvi tena na nisingependa kuongelea hayo mambo kwa sababu it seems like yani unajua everywhere you go Harmonize ile issue yake ilikuwaje? Things miaka miwili mitatu.
Inaonekana Lou, you have very good PR training. Media training ni nzuri sana.
Yeah.
That's good.
So yeah, okay.
Yeah, mimi labda nilikuwa nataka tu kuuliza ni kazi gani ambayo umeifanya wewe yako unaona kwamba ni nzuri sana na you're very proud of that work, na labda utuambie kwa nini, unipe storyline kidogo behind it, nitafurahia sana.
Every work, mimi every work I put into, yani
Hakuna specific yani ambao kweli yani you poured your heart into it na kweli uka specific yani hapo.
I put my mind, body and soul kwa kila kazi ambayo naifanya. Like sina sema kwamba hii ndo kazi yangu noma, kwa sababu nina kazi noma ndani studio ambazo hazijatoka.
Okay.
So zikitoka naweza nikaziona za kawaida.
Hazijatoka kabisa bado tuzisikie.
Yaani mimi kila muziki wangu ambao nautoa naona wa kawaida. Like yeah, baada ya kutoa ile day one naona ah, mbona kumbe nimeimba kawaida.
Ah, okay.
So hiyo inanipa ni kama some sort of a motivation to me.
To do more.
So nikirudi studio nafanya nataka nifanye zaidi ya ile, zaidi ya ile.
Ya kitu cha jana.
Yeah.
Is there an artist in Tanzania, upcoming or already well-established artist ambao unataka kufanya naye kazi currently and you like you have a goal?
Na bado hujafanya naye kazi.
Wapo wengi sana, wapo wengi sana na almost wengi shafanya nao kazi.
Tutajie wawili tu mfano.
Ah, of course you know what it is. Diamond Platnumz ama mtu ambaye anaweza akasema bwana ni so nikipata nafasi ya kufanya naye nyimbo nitafanya naye kitu tofauti.
Is there?
Yani sio muziki ambao tumezoea zile na nini, something different, a classic one, a sound ambayo itakaa.
Okay. A different sound, a new sound.
Mario nishafanya naye, so nisiwezi kumcount tena hapo. Mwingine a lady Zuchu.
Okay.
Okay.
Shemeji yangu Nandy.
Okay.
Okay.
Mke wa tajiri.
Yeah, shemeji yangu Nandy. Wengine ni wa kufikiria. Yeah, of course na Vikenzo.
Ai, sawa.
Okay.
For real.
Bana hivi mimi unajua hii sijawahi kuona, lakini I believe kwamba Sir Holy biko ni swala kumuuliza kwamba yeye kuwa mwanamuziki sijui nini, hilo siwezi kumuuliza. Na Sir Holy kuna muda akikaa siku ile tulitatua hapo tata kwamba Sir Holy anajua Kizulu, lakini kuna watu wakimtazama wanajua huyu jamaa inabidi tumuombe passport.
Kweli.
Hilo tulilizungumza pia.
Sio bongo, sio mbongo kabisa.
Hivi do you have skills kwenye turntable? Maana hicho ni kitu mimi nataka kukijua zaidi. Naamini kuna watu wanataka kukijua zaidi hicho.
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Haujafikiria kuji advance kitu kama hicho? Kwa sababu mimi najua kuimba, kuhype, kumiliki stage.
Let me give you a short story, bro.
Ai. I'm ready.
Before being hype man, nilikuwa dancer.
Yeah.
Nikawa kuna mtu akaniinspire akaniambia, "Bro, you have good talent. Unaweza ukacheza." Na huo nilikuwa namchezea DJ. Kwa kuna DJ ana play, mimi ndo dancer wa kwanza kufanya DJ with the dancer.
Okay.
I think ilikuwa 2017 hivi.
Okay. Ambayo alikuwa ni DJ Nan, by the way.
Ah, back in the days, bro.
Ai.
Haukumbuki. Yeah.
So nikaambiwa huo unaweza ukawa DJ. Wewe ni wewe mbona yule ana play afu wewe unacheza? Kwa hiyo unaweza ukaplay wewe na ukacheza. Kweli bwana. Nikatumia muda wangu nikasema ngoja nianze kujifunza DJ. Almost take one month. But nikaona ah, huku sio kwangu.
Sio mambo yangu, sio mambo yangu.
So, okay.
Huku nilifikiria nikaona there is a lot of DJ.
Okay.
Sawa, nitakuja na hiki. Lakini kupenetrate kwenye hii kitu naweza nikatumia muda mrefu sana.
Okay.
Basi pia usisahau mimi ndo mtu wa kwanza kuaminisha kwamba you can be hype man kwenye piano.
Ukaamua kwamba ubaki.
Okay. Ah, okay.
Okay, hiyo ni sio.
Ko
Kwa hiyo tusitarajie wewe kuja kuimba.
Kuna
kuimba, I don't think so.
Kuja kuwa DJ.
Yeah, okay.
anajua kupiga.
Lakini kuhusu kuimba sijui nini, I can make it.
Rock Family anasema anajua lakini
Anajua kupiga. Anahitaji tu mazoezi na sio kitu ambacho ameshafocus nacho.
okay.
I also sometimes when I look at your gigs you're gonna play, you also hype yourself up.
Na
Sometimes when you hype man mwenyewe ukiwa on the stage.
yeah.
Do you enjoy that?
Exactly.
Okay.
Yeah, kuna vibe napata.
Okay, that's
Of course kuna baadhi ya mahyper ndio naweza ka hype set zangu nikapata vibe.
Mi naamini kitu kimoja.
Ila Holy I enjoyed.
Mi naamini kitu kimoja, sio kwa huyu peke yake, hata kwa LOUI.
Naam.
85% ya ma DJ wote wanaweza kuhype.
Wanaweza kwa sababu wanajua jinsi ya kuongea na
Ah.
Yeah, ila the problem ni kwamba hivi, sio kwamba wanatamani wao wana hype kila saa.
crowd.
Yeah.
Pakiwepo na hype man mzuri, DJ hawezi kushika mic.
Yeah.
Hauna kosea, my brother LOUI?
Yeah.
Yeah, for real mwanangu.
Hivi
Lakini sasa unakutana kwenye unaenda unapiga set, ah, hype man Kata, huwezi kuacha kumruhusu yeye, kwa hiyo utabidi ushike mic mwenyewe.
Sawa, e bana, hii ni Gen Talk Mjini FM 92.5, kwetu ni kwako wewe msikilizaji ambao unasikiliza sasa hivi ama ambao unatazama live kupitia YouTube. Inabidi ufahamu kabisa tuko hapa kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7 mpaka saa 10. Sisi ndo ambao tunaishi hivyo, na vizuri zaidi wewe kujumuika na sisi ama kuishi na sisi na vitu kama tuko na LOUI, tuko na DJ Rock Formula, lakini pia tuko na yuko Sir Holy humu ndani na vitu kama hivyo.
Holy.
LOUI, hivi una nini hasa unazingatiaga pale ambapo unafanya selection ya mtu wa kufanya naye collab?
Yo.
Yaani waga unazingatia nini sana? Kwa sababu najua kila msanii ana vitu vyake.
Yeah, for real. Mimi kikubwa ninachokiangalia ni kwamba unajua ndio hicho kitu. It's either unajua kuliko mimi au hujui kuliko mimi, it doesn't matter, lakini una vibe like let's say nikiweka beat ya piano, kwa sababu mimi of course hata uniwekee beat hata uniwekee taarabu, yani hamna kitu ambacho siwezi imba.
Kufanya nao kazi.
So it depends kwa sababu sichagui msanii, aina ya msanii, hata iwe singeli iwe nini, cha msingi je, nikikusikiliza kuna vitu ambavyo mimi binafsi navipenda,
Okay.
Awesome.
sababu hela lazima ianze na mimi pia.
Yeah.
Mimi nipende kile ambacho umekiweka, like a piece of work ambayo unaiweka kwangu niipende, nikiipenda that's it.
So you also check like the sounds they
Sounds, yani mimi sichaguagi sounds sababu mziki unajua bwana, aina ya mziki ipo mingi sana, zaidi ya 100.
Okay.
Ni sisi tu tunajua tu R&B, hip hop, whatever whatever, lakini ipo zaidi ya 100, 200 dunia nzima.
Yeah. Okay.
So it depends with the sound, the beats na nini, personality yako ni kitu cha mwisho ambacho kinakuja.
Sawa, hivi imekupa mafanikio gani ngoma ambayo umefanya na Musa Keys? Kwa sababu naamini kuna mafanikio ambayo sisi tunayaona, lakini kuna mafanikio yale ambayo sisi hatuyaoni. Tumeshaelewa. Na tukizungumzia mfano, mimi nilikuwa namuonesha Rola hapa kwenye mtandao wa Spotify. Mtu kama Rayvanny anafanya vizuri, Diamond Platnumz anafanya vizuri, Mavokali anafanya vizuri, wewe unafanya vizuri, Harmonize anafanya vizuri na wengine.
Yeah. Yeah.
Hayo ni mafanikio mojawapo.
Yeah, for real.
Mafanikio gani ambayo maybe si hatuyafahamu ambayo umeyapata kwa kushirikiana na wasanii kutoka outside?
Tukija kuzungumzia Selema, Selema imenipa recognition ya kwamba the most countries ambazo wanasikiza nyimbo zangu kwenye Apple Music ni USA.
Okay.
I'm having over 23 million people from USA wanasikiliza nyimbo zangu.
That's nice, man.
Tanzania ni namba 10. It starts USA, inakuja sijui South Africa, inakuja sijui Ghana, sijui ni nini, sijui Israel. Yani na nchi almost 200 nchi hizo ambazo zipo ambazo nasikiliza. It's all because of Selema. One. Second, Selema imenipa gigs nyingi sana. Selema ni kama identity yangu. Sometimes watu wananiita Mr. Selema and stuff.
Exactly.
Selema imenifanya nikutane na Mr. Eazi, imenifanya nikutane na producers wa South Africa wengi, LAX, Zaza, imenifanya yani like nikienda Nigeria, when you mention my name ni kwa sababu ya Selema na Hennessy.
Okay.
Nikienda Ghana kwa sababu ya Selema na Hennessy. South Africa, my name is too big. South Africa, Botswana, Zimbabwe, hizi nchi za yeah.
Za pembeni pembeni.
Lesotho huko unajua they know LOUI kwa sababu ya Selema.
Okay.
Selema imenipa mikwanja, you already know what it is. Unaweza imenipa mikwanja, Selema imenipa heshima, Selema imenipa a lot of things, man.
Yes, sir.
Malupulupu ya mziki tunafahamu, bebes nini kujiposition.
A lot of yeah, a lot of things, yeah.
Malupulupu.
Hey, unajua yani kule muziki malupulupu yake ni bebes.
Jamani, ana mention babies.
Unanielewa kile anachokizungumza? Hey, hey.
Mention.
Sawa. Nini ulikizingatia? Tunafahamu Chino sasa hivi anafanya vizuri. Let's talk about your song then tupige top by the box afu tuisikilize ngoma tutakuwa tunamaliza nayo na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. For real.
Nini ulizingatia kushirikiana na Chino ama kwa nini Chino sasa hivi?
Yes, sir.
Chino ni mwanangu sana. Spite of him just being an artist, sasa hivi watu wanamuona kama an artist. Mimi Chino mwanzo tulikuwa tuna dance pamoja. Mimi natoa nyimbo zangu namtumia kama mtu ambaye anafanya naye challenge. So akawa mwanangu na nini.
Yeah.
So tuna a relationship ya brotherhood muda mrefu.
Yes, sir.
Unajua. So kitu kingine ni kwamba he's a talented guy. Watu hawaoni hilo kwamba mwana ana kipaji. Na mimi I'm saying this, Chino ni ana kipaji kuliko watu wengi sana ambao wako mainstream. Sababu imeweza kudhihirisha hiyo kwenye hii nyimbo yangu ambayo nimeimba nayo. Ukisikiza mimi ile nyimbo yangu hii mkimuona, some sort of an R&B, some sort of a piano and stuff like that.
Yeah.
Lakini Chino ameweza kuswitch mule, hajapiga kelele. Ni ameimba, amepanga bars vizuri, ameimba, anadondoka kwenye mistari.
Yeah, that's
That's
You
very nice.
nice.
know what it is.
Yeah.
So spite ya Chino yule ambao watu wanamjua kwamba Chino ni mwana fulani ambaye anapiga tu noise and stuff like that, lakini ni noma. Yeah.
Sawa. E bana, tutasikiliza ngoma na tutafahamu vitu kadhaa, but tuna dakika 2 tu.
Za kuwaingiza kwenye the box. So, umeelewa? Saholi tuna swali lake, DJ Rock Formula tuna swali lake, lakini pia tuna swali lake la Louis, au sio?
Sorry for Louis. Sawa.
Yes, sir.
Tunaanza na nani? Kwa sababu hatuwezi kuanza kupiga jingo, tunaanza na Louis.
Louis.
Kwa nini Louis?
Louis.
Saholi.
Louis.
Mbona Saholi anaposema Louis kama yeye mwenyewe ana swali la kumuuliza?
Hawa kuna namna wanatupiana.
Mpeni nafasi msanii.
Anyway, The box ni interrogation room.
Interrogation. Yeah.
Yani tunauliza maswali ambayo hu expect yataulizwa na tunaomba uyajibu.
For real. Sasa kama nikiwa sina jibu na nafanya.
Yani unajua hamna swali ambalo halina jibu. Nikishasua swali lina jibu.
Of course, of course. I mean, mimi sipendi na Louis. My guy, how you doing?
Yeah, for real.
Niambie, kuna mtu yote ambaye ushafanya naye kazi, you didn't like the personality but ukasema, ah, subiri nifanye naye kwa muziki na sound ni kali.
Lakini umkubali huyo mtu.
Mkubali huyo mtu.
Hiyo naweza nikaiflip like personality yake iko fresh lakini mziki ndo sio.
Hukuelewa.
Yeah, yani mziki wake sasa ndo sio yani.
Lakini ana jina.
Lakini ni mwana ambaye namkubali, unajua ni mwanangu nini.
Kwa hiyo ulifanya naye.
Lakini yeye nilifanya naye, sasa nitafanyaje?
Mpo sasa.
For real, alifanya.
Sisi tunaingia kwenye tuna cross check pale, tunaangalia majina ya wanae na nini.
Miziki gani? Tutajua tu, tutajua.
Gang gang, tunaona huyu.
Watu watadondosha comment.
Sawa, haina noma, haina noma. Hivi ni mara ngapi umepata mchumba nini ukaondoka naye kutokana na kuhype tu?
Mchumba.
Yani bebe, yani kwa sababu tu ulikuwa pale on stage nini una hype, bebe ikakuelewa nini na uka vibe nayo ukaamsha nayo.
Ah, kuondoka nayo iko kitu sina. Exactly. Iko kitu cha kuondoka na mtu hapana.
Lakini through hiyo hype man na vitu gani hizo performances ukapata mtoto.
Umepata mtoto nini?
Hapana, sija.
Hai.
So, holy my guy, my guy.
Anatudanganya, anatudanganya, anatudanganya.
Sema respect. Maybe he has principle, guys.
Hebu ni
Come on.
sawa basi, vizuri sana, good for
People have principles out here.
Sawa, sawa, time tunakata.
you. Mimi nimuulize Rock Formula mara moja hapa kiswali kidogo, umewahi kumfumania mpenzi wako akiwa na mtu mwingine?
Rock Formula, ehe.
Sijawahi.
Umewahi kufumaniwa?
Yeah, kufumania.
Eh.
Hiyo kawaida sana.
Kawaida.
Nakubali.
Yaani ni kwamba sasa usiseme kwamba kawaida kwamba ni kitu cha kawaida.
Kumbe una mpenzi. Kumbe una mpenzi.
Umefumaniwa kwa upo ume eh? Hiyo ni swala. Kwa hiyo umefumaniwa ulikuwa unafanya nini? Ni kwa yani situation gani?
Tulikuwa like nimemtoa out afu I don't know alikuwa sijui alijuaje. I think unajua kwa sababu watu wananijua, so like
Akawafuata kwa restaurant.
Tidididi.
your boyfriend is here.
Okay, sawa. Louis, la mwisho kabisa na tunasema tumalizane na mkimuona, au sio?
Yeah.
Umewahi kuwa na mahusiano na mwanamke kwa sababu amekupenda wewe mwanamuziki?
Hai, imetokea sana. For real, siwezi kudanganya. Sio kama mimi nipo kwenye mahusiano, yeye ndio yupo kwenye mahusiano. Yaani wao ndio walikuwa kwenye mahusiano. Mimi
Lakini yeye amekupenda kutokana na wewe mwanamuziki, si ndio?
We.
For real.
Na ukaruka naye.
Kwa hiyo wako kwenye mahusiano wenyewe na wewe.
Subiri.
Oh.
Na ukaruka naye.
Sasa hayo masuala ya kuruka, yeah, ni vitu vingine.
Sasa basi sisi tumeshajaza
Like, of
Tushajua
jibu.
course, yeah.
jibu.
Unajua bwana, mimi ni straight man, unajua. So sasa unajua kama bebe iko fresh imenyoka, mbona unyama vile?
No, tunaishi naye.
Basi wewe hujamuelewa.
No, it's fresh now.
Haya jamani.
Sawa. Yo, si inabidi tusepe. Anything else maybe you wanna say?
Oh, bwana, nyimbo yangu ipo out now. Mkimuona jamani mniambie. Sema nasikia ipo kwa Didi. Yaani kama
Hujajua bado.
mkimuona is out right now bwana, ipo katika platform zote, Spotify, Audiomack, wapi,
Okay.
Yes, sir.
video is out also na inafanya fresh sana. So guys, keep supporting your boy, the same same boy, Selema boy, Hennessy boy.
Yes, sir.
You know what it is.
Yes, sir.
Aye, aye.
Rock Formula, Saholi, mna chochote cha kushare sisi kabla sijaondoka hapa?
Rock Formula. Saholi unajua tayari mi Saholi hata mwenyeji.
Mwenyeji. Mwenyeji.
Big shout out to Mjini FM.
Yes, sir.
Yeah. Big shout out to everybody here, guys.
Yes, sir.
Love you so much.
We love you too, my guy.
Love you too.
Gang gang. Yo Saholi, leo tunaenda wapi?
Haya.
Friday.
Friday, man. Wewe ndo tunataka wewe
It's because I'm the life of the party or what?
Exactly.
ndo na schedule yetu.
Utuambie sasa.
Tuambie.
Let me tell you one thing. Hakikisha hausahau Smirnoff ukitoka leo.
Oh, that's all we need to hear.
Yo guys. Bana, sisi tunawashukuru sana. Tulikuwa na Saholi, tulikuwa na Rock Formula and of course tulikuwa na Louis, na Louis ngoma yake ya Mkimuona ndo ngoma ambayo tunamaliza nayo kwa siku ya leo.
You already know.
So you guys, ingieni huko kwenye mitandao yote ambayo ametaja tayari, ngoma inapatikana, msupport na vitu kama hivyo. Tayari amekuja hapa, so anytime any minute tunaweza kumuona pale amekaa kwenye deck na yeye akatupa vibe lile ambayo tupatia Rock Formula.
Real.
So Gen Talk, we are signing out. Bye bye. Enjoy na Mkimuona.
Yes, sir.